Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize ameamua kuzungumza. Ni kwamba Konde Boy bwana ameamua kusema kitu tena kwa mara nyingine huko mitandaoni, na kitu ambacho amekizungumza this time around bwana kina make sense kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukadhania kwamba labda Harmonize anajigamba au vipi. Ni vitu ambavyo ukifikiria kwa undani kabisa, ukifanyia utafiti wa hali ya juu, utafiti wa kina, ukidive deep kama vile ambavyo tunafanyaga hapa Trend TV kukufafanulia vitu ambavyo baadhi ya wasanii wanavifanya huko mitandaoni, basi utaelewa kabisa kwamba kitu ambacho amekizungumza leo hii tena Harmonize kina make sense kwa namna moja au nyingine. Lakini kabla hatujafika mbali, nataka kukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Trend TV, ili uwe mwanafamilia wa Trend TV hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele, ili usiwe unapitwa na update ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV kila siku. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy siku hii ya leo ameweka update nyingine mpya kabisa pale katika Insta story yake. Ameweka ujumbe mrefu kidogo ambao unaelezea the way ambavyo situation inavyoendelea hapa mjini kumzunguka yeye, yani situation ambavyo zinaendelea hapa mjini kumzunguka yeye mwenyewe Konde Boy. So kitu ambacho Harmonize bwana amezungumza ni kwamba Konde ameandika hivi pale juu katika Insta story yake, ameandika kwamba hizi ni nyakati za Konde. Anamaanisha kwamba hizi ni nyakati za Konde. Imefikia wakati nikiacha kumzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua. Ukitaka kujua hilo, jiulize ni kipi kinaweza kufanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisishirikishwe. Ujue kabisa kwamba hakihitaji nguvu kubwa. Akaendelea kusema kwamba I'm sure unajua vitu vingapi au watu wangapi nilioacha kuwazungumzia hawasikiki tena, na unajua kabisa watu wangapi unawajua kupitia mimi. Star wa kike mwenye vigezo kama vya kwangu ndio ninaweza kufunga naye ndoa. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Kama hujasikia, naomba nirudie ili uweze kufahamu vizuri kitu ambacho Konde ameandika, alafu nikufafanulie ana hiki ni kijembe au ni kitu ambacho kinamhusu nani, na je, ni kweli kitu ambacho amezungumza kina make sense. Harmonize ameandika hizi ni nyakati za Konde. Imefikia wakati nikiacha kuzungumzia kitu au mtu anapotea kabisa. Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua. Ukitaka kujua hilo, jiulize ni kipi kinaweza kufanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Ujue akihitaji nguvu kubwa. I'm sure unajua vitu vingapi na watu wangapi nilioacha kuwazungumzia hawasikiki tena, na unajua ni watu wangapi unawajua kupitia mimi. Star wa kike mwenye vigezo kama hivyo ndivyo naweza, mwenye vigezo kama vyangu ndio naweza kufunga naye ndoa. Hicho ndo kitu ambacho Konde amekizungumza au ameandika katika Insta story yake. Sasa hapa maana yake ni nini? Ngoja nikufafanulie hii bwana. Kwanza kabisa inaweza ikawa inamlenga moja kwa moja Kajala. Leo nimekuletea update kuhusiana na vitu ambavyo Kajala amekuwa akivifanya huko, kwamba amenunuliwa iPhone 15 mpya Pro Max na nini, lakini at the end of the day ni kwamba huku unapo pia Harmonize naye amempiga dongo. Yani Konde naye amempiga dongo vile vile Kajala, kwamba sasa hivi Kajala hazungumziwi. Na ni kweli kabisa tokea Harmonize alivyomlipua Kajala kipindi kile ambapo walivyokuwa wanamzungumza sana kwenye wanampiga vijembe katika reality TV show yao, mpaka leo hii ni kwamba wameacha kumzungumzia Harmonize katika ile reality TV show na watu na wala haitrend tena, watu hawana habari nayo kiukweli. Lakini ukiachana na hilo, vile vile Harmonize tokea aache kujibizana na Kajala, watu hawana tena mpango kwa Kajala, kama vile umaarufu wake umeanza kupotea kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiongezea hilo pia amesema kwamba ni watu wangapi mnawajua kupitia yeye. Ni kweli kabisa ise, kuna wasichana wengi sana ambao sasa hivi tunawafahamu kutokana tu na kwamba wamehusishwa katika mahusiano na Konde Boy. Umeona bwana, tulimjua Rushaina vizuri zaidi, ukiachana ile skendo ya Manara alikuwa anapotea, lakini alipokuwa karibu na Konde tukamjua vizuri zaidi, watu wakaanza kumfuatilia zaidi na vitu vingine kama hivyo. Feza Kesi alipotea, lakini tokea alivyokuwa karibu na Konde tukaanza kumfuatilia tena sasa hivi upya, na sasa hivi ana jina hapa hapa town, ana trend fresh. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize akiwa involved vina gain popularity automatic. Hii ni kutokana na the way ambavyo Harmonize anavyojua kucheza na cloud, anavyojua kukimbizana na wadau huko mitandaoni, anajua kwelikweli ujamaa kwenye swala zima la promotion, yani kwenye issues, maanishi promotion ya kibiashara, hapana, kwenye issue tu ya kustay on trending. Yani Konde Boy anajua hiyo, yani hiyo kwenye hicho kipande jamaa yuko vizuri, na yeye mwenyewe amesema kabisa kwamba hilo swala yeye mwenyewe pia analijua kwamba kitu chochote pia hapa town ili kiweze kwenda lazima atahusishwa Harmonize. Ndio maana hapa anazungumzia hata ile reality TV show ya Kajala ile na Paula, ili iweze kwenda wakaanza kumzungumzia Harmonize ili iweze kwenda mjini, na kweli ilikuwa hivyo bwana. Walivyoanza tu kumzungumzia Konde Boy, mambo yakaanza kuwa moto, watu wakaanza kuifuatilia, comment zikawa ni nyingi huko mitandaoni, ikawa ndo mada ambayo inazungumziwa frequently, yani mara kwa mara na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa bwana. Na Harmonize ameposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram leo hii katika Insta story akizungumzia. So ukikaa ukitulia ukifikiria vizuri ni kwamba hapa Harmonize point anayo, na kitu ambacho amekisema ni kweli kabisa, ni issue aliyoizungumza ni fact kabisa kwamba it's true kwamba kila kitu watu wengi sana wanapenda sana kutumia jina lake ili kwenda town. Maana yake umeona hata Ichibaba juzi amefanya interview, ile interview yote amemzungumzia Harmonize na imeenda. Umeona? Kwa kila kitu ambacho anafanya Harmonize bwana, au Harmonize akitajwa akiwa involved tu lazima kitakwenda. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya update ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na kuna page nyingi sana zimeripoti sasa hivi hapa kupitia Instagram. Kwa mfano kuna page hapa imesema kwamba hakuna kitu kinachofanyika nikaachwa kuhusishwa, nataka mwanamke mwenye vigezo kama vyangu. Umeona? So hii ni point nyingine ya mwisho ambayo Harmonize amesema kwamba yeye bwana kama anataka kuingia kwenye mahusiano au kuoa, ataoa mwanamke ambaye ana vigezo kama vya kwake, yani mwanamke ambaye ni very powerful mitandaoni. Kama unakumbuka kipindi kile Wema alikuwa very powerful. Kila kitu kimhusisha Wema. Wema ameanza kutrend tokea enzi za magazeti. Kwa kila kitu kimhusisha Wema kinaenda. So Harmonize anataka mwanamke wa namna hiyo, ambapo kipindi kile Diamond alivyoingia tu kwenye mahusiano na Wema akatrend jumla. Kwa Harmonize anataka apate mwanamke wa namna hiyo. Sasa hapa Tanzania tukifikiria kwamba mwanamke gani ambaye ana trend hapa town, ndo tunaweza tukaangalia sasa labda Hamisa kidogo, at least Hamisa akifanyaga jambo lake huaga lina trend, kama alivyokuja yule bebe wake ikawa ni bonge moja la story. Mwanamke mwingine ambaye yuko na hiyo status labda sijui ni nani, lakini unaweza unayo pia ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea kwenye comment hapo kwamba mwanamke gani ambaye unahisi kwamba ana uwezo wa yuko very powerful mitandaoni, ana trend mara kwa mara kama the way ambavyo Harmonize ana trend, kama alivyosema kwamba akipatikana mwanamke wa namna hiyo yeye ndo atamuoa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen hapa. Katika caption wamesema kwamba nikiacha kumzungumzia mtu au kitu kinapotea kabisa, hakuna kitu kinaweza kufanyika nisihusishwe. Star wa kike mwenye vigezo kama vyangu ndo naweza kufunga naye ndoa. Hayo ni maneno ya Harmonize, okay? Page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, unahisi star gani wa kike mwenye hizi sifa zitakazomfanya Harmonize afunge naye ndoa? Page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba hayo ni maneno ya Harmonize katika Insta story yake leo. Kuna page hapa napo pia ameripoti amesema kwamba Harmonize anasema kwamba kipi kinaweza kufanyika kwenye hii nchi asitajwe au asihusishwe. Wakaendelea hapa chini wakarudia kitu ambacho Konde amekiandika. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuambie mwanamke gani ambaye anamfit au anamfaa Harmonize. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile bwana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.